Na tuna kichwa kidogo cha semina kinachoitwa ushindi wako umepatikana. Jana tumeanza kuweka msingi wa somo hili, wa semina hii. Leo ni siku yetu ya pili. Ikiwa ulikuwa haupo jana na leo unaingia mahali hapa unasikiliza ujumbe, kumbuka kuna ujumbe wa kwanza ambao unatakiwa ufuatilie kwa njia ya YouTube na utaupata. Huo ujumbe wa kwanza tulijifunza katika semina siku ya kwanza. Leo ni siku ya pili. Mungu ametupa neema hapa Manyara Babati kuwa na semina hii, na lazima pawepo na washindi humo ndani. Mungu anatafuta washindi, sijui ni nani yuko tayari kushinda. Nikurudisha nyuma kidogo jana. Jana nilisema hivi, unaposikia ushindi, neno ushindi linapokuja, ujue kuna vitu viwili vimetangulia au kimoja kati ya hivyo. Ushindi hauji mpaka pawe na A au A, vita. So ushindi, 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 ushindi. No, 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 no. Lazima pawepo na vita. Lakini pia ushindi hauji mpaka pawepo na kitu kingine kinaitwa mashindano. Na nikakwambia kuna tofauti ndogo lakini pia kubwa kati ya mashindano na vita. Vita ni uadui, mashindano sio uadui. Mashindano ni kumtafuta nani aliye bora. Lakini mwisho wa mashindano hayo kuna mshindi. Mwisho wa vita kuna mshindi, na mwisho wa mashindano kuna mshindi. Kwa mfano nikamwambia kama watu wanashindania tenda, sio uadui huo. Kama watu wanashindana kwenye mtihani, sio uadui. Kama watu wanashindana kwenye michezo, sio uadui. Tena nikakupa mfano, unakuta kwenye michezo hasa football wanasema kuna kitu kinaitwa fair play. Na ukicheza vibaya unapewa red card. Why? Kwenye michezo hakuna vita. So mashindano mwisho wa siku yanaleta mshindi. Naongea na watu? Na vita mwisho wa vita inaleta nini? Ushindi. So tunapozungumza ushindi ujue kuna vitu hivyo. Sasa tuliongea mambo mengi, sitarudia. Lakini kuna kitu nilikiongea pia katika siku ya kwanza ya semina. Nikasema hivi, katika kushindana, hasa kipengele cha vita, katika kushindana kuna watu wanajeruhiwa. Kuna watu ambao there are a lot of soldiers that are wounded, wounded soldiers. Na wengi mko hapa, nina uhakika watu wengi hapa tuna vidonda vya mapigano katika ulimwengu wa roho. So katika vita kuna kujeruhiwa, lakini katika vita kuna maumivu, katika vita kuna kuzimia, katika vita kuna kukata tamaa, katika vita, niiongee kwa herufi kubwa, pia unaweza ukashindwa. Vita ina pande mbili. Vita unapiga, unapigwa. Unarusha mshale, adui anarusha mshale. Na kuna baadhi ya mishale inaweza kukupata. That's why katika maisha yako ya wokovu unaweza kufika mahali ukasema siendi kanisani, mshale umekuchoma. Siwezi kuomba tena, mshale umekupa maumivu. Lakini unaweza kufika mahali ukaacha kila kitu, umefeli au umeanguka. So kwenye vita kuna hizi language: kuzimia, maumivu, kujeruhiwa, kuanguka, kupigwa. Sasa leo tuangalie kipengele hicho. Kwa ufupi tuangalie kujeruhiwa na kuanguka katika vita. Ndugu zangu, somo la leo ni very important. Na leo Mungu amenituma kwa watu wengi hapa niwaambie jambo moja. Ameniambia watu wengi mmejeruhiwa na wengine mmeanguka katika vita na wengine mmeshindwa, lakini akaniambia niwaletee hili neno, mtaanza upya. Oh. Jana palikuwa pamekaa vibaya, ngoja nijaribu hapa. Nasema utaanza upya. Leo mmeokoka. Now, so watu mtaanza upya leo. Lakini lazima nikufundishe wewe mwenyewe utajikagua, utasema ya, nimejeruhiwa. Ah, nimeumizwa. Nina makovu. Mguu mmoja anachechemea. Vita, ukitaka ujue vita, angalia zile filamu za vita, utaelewa. Wengine mguu unakatika. Tunao Wakristo hapa mguu katika ulimwengu wa roho. Mwingine jicho hana tena. Kama ulikuwa unaona maono, leo hii huwezi kuona maono, ulishatolewa jicho. So vita ni vita mra. Vita ikipiganwa sio upande mmoja. Wakristo wakiwa wanaomba wanasikia narusha moto, wanafikiri wanapiga wao tu. Acheni mentality. Na wao na shetani naye anapigaga. Ndio mshangaa muumini hayumo, karushwa huko.
Unashangaa mmoja kaacha kwaya, unashangaa pastor kaacha kuhubiri, kaacha kanisa. Vita inapigwa na wao wanapigaga.
Oh yes.
Tukisema hivi inaonekana kama unamsifia shetani, lakini huo ndio ukweli. Na leo nimekuja kwa ajili ya waliojeruhiwa, walioumizwa, waliokaa chini, walioanguka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bado liko tumaini.
Oh yes.
Pasata ya bahati ya dos.
I receive.
Peruska bahanta diamoska daya.
I receive.
Riski dahanta gabayama suple.
I receive.
Somebody shout, I'm ready to hear.
I'm ready to hear.
Na angalia, maandiko yanasema katika Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 17. Basi kulikuwa na vita. Kulikuwa na nini? Nimesema unaposema ushindi, kichwani kuna vitu vingapi vinakuja? Kabla ya ushindi kulikuwa na nini? Sema kwa sauti basi. Kabla ya ushindi kulikuwa na nini? Au kabla ya ushindi kulikuwa na nini? Mashindano. Na basi kulikuwa na vita kati ya Wafilisti na Israeli. Wafilisti pale weka upande wa shetani, Israeli weka upande wa watu wa Mungu. You know, mkitaka nyinyi Wakristo mjue vita ya kiroho, huwa mnaangalia Wafilisti walivyokuwa wanapigana na Israeli. Mwa mnaangalia sasa hivi Wapalestina wanavyopigana na Israeli. Watu wanaposikia Palestina anapigana na Israeli, yes, Israeli inaweza kuwa inashinda, ila kuna kipindi wanauawa. Ni vita pande mbili, sio upande mmoja tu. Basi kulikuwa na vita kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu. Daudi mnayemwimbaga kila leo, sikilizeni sasa. Alafu jilinganishe wewe na Daudi. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. You know, problem niliyoigundua nyingine kwa Kristo, huwa tunapenda kusoma positive za mtumishi kwenye Biblia, positive zake tu. Tukiongea habari za Sulemani, tunaongea positive side. Tukiongea habari za Nuhu, tunaongea positive side. Tukiongea habari za David, Daudi, tunaongea positive side. Tunaongea mazuri yao. Listen, kuna mahali walikuwa wanachemka. So Daudi aliyokwenda vitani, Daudi, Biblia inasema katika Agano Jipya, vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Daudi alienda kimwili, lakini na sisi tuna vita yetu ya rohoni. Kama Daudi aliishiwa nguvu, na ninyi mnaishiwaga nguvu. Haya ni mambo yanayotokea kwenye vita. Siwezi kuja hapa na kuanza kuhubiri ushindi, ushindi. Lazima niongee reality ya kitu gani kinatokea hapa katikati kabla ya ushindi.
Oh yes.
Biblia inasema Daudi akaishiwa nini? Nguvu. Sasa unaofuata. Naye Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai. Warefai ni ule uzao wa kina Goliath. Naye Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Refai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 na za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya. So huwa tunasoma maandiko ya kwamba tuna upanga wa roho ambao neno la Mungu, kumbe na shetani naye ana wa kwake. Imagine mnapopiga shetani mnakata panga, naye anakata. Na kuna wanaopatwa na upanga. Biblia inasema huyu Mfilisti aliyekuwa anaitwa Ishibenobu alikuwa na upanga. Biblia tena inasema upanga mpya. What does it mean? Meaning alikuwa na upanga wa zamani, sasa hivi atumie wa zamani. Shetani huwa anatafutaga mbinu nyingine, akikushindwa hapa anatafuta mbinu mpya.
Oh yes.
Ni vita. Hatukai kama unavyoona tumekaa hapa tunacheka. Ulimwengu wa roho, kama Mungu angekufungua macho, kuna vita inaendelea. Biblia inasema alikuwa amejifunga upanga mpya, alijaribu kumuua nani? Daudi. Mfalme Daudi ambaye tunamuimbaga tu kipindi cha Goliathi. Daudi akachukua jiwe, Daudi akachukua jiwe, Daudi akachukua kombeo, akamuua Goliathi. Hiyo ni story nyingine ambayo ni positive. Kulikuwa na negative nyingine hapo. Huu ni uzao wa Goliathi ambao ulisema kwa nini umemuua Goliathi wetu? Ule uzao ukakua ukamfuata Daudi. Biblia inasema Daudi alipigana, kipindi kile alitumia jiwe moja, kipindi hiki hakuweza. Biblia inasema akaishiwa nguvu. Unaposhinda vita ya kwanza, adui anaandaa vita nyingine. Ninakuja kukufanya usiogope, ila ukae makini na maisha yako.
Oh yes.
Si mnaijua story ya Daudi?
Oh yes.
Daudi na Goliath.
Oh yes.
Alichukua mawe mangapi? Mawe matano. Akachukua kati ya matano mawe mangapi? Jiwe moja. Akaliweka kwenye nini?
Kwenye kombeo, akalisokota, akalifanyaje? Akalirusha. Naye Goliath akafanyaje? Akaanguka. Watu wakaimba, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua maelfu zake. Daudi, Daudi, hiyo ni positive. Kumbe kuna kizazi kilikuwa kinajiandaa cha kina Ishibenobu. Kilipokuwa kile kizazi wakamfuata Daudi, ulimuua jamaa yetu, alikuwa anaitwa nani? Goliath. Njoo sasa. Daudi akasema, aha, nilimuua Goliath na nyie nitawaua. Daudi alipopigana akaishiwa nguvu. Daudi akajiuliza, mbona Goliath nilimuua kwa jiwe moja? Vita ya kiroho usikalili. Kuna wakati unafunga maombi ya siku mbili unafanikiwa, kuna siku nyingine hatoshi. Naongea na watu waliolala.
Oh yes.
Usikalili vita ya kiroho.
Oh yes.
Leo nimekuja kufundisha hapa.
Oh yes.
Nani anapata kufundisha? Nani anataka? Nani anataka?
Oh yes.
Nani anataka mafundisho? Nani?
Oh yes.
Apendaye mafundisho upenda maarifa, na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Oh yes.
Wakiyapata maarifa hawezi kuangamia. Pokea maarifa.
I receive it.
Imagine. So Daudi alienda, ni uzao gani? Ni wale ndugu zake na nani? Goliath. Leteni hapa. Biblia inasema Daudi akachukua watumishi wake kadha wa kadha, wakaanza kupambana, wakaona ngoma iko tofauti. Biblia inasema yule Ishibenob akachukua upanga mpya, akaenda kumkata Daudi. Watumishi wake wakamkimbiza Daudi, hana nguvu. Kwa lugha nyepesi, Daudi alibebwa. Tuendelee mbele uone. Mpaka wakamwambia Daudi utakufa, wakamficha. Daudi aliyemuua Goliath leo anashindwa kumuua Ishibenob. Swala la kwamba ulishinda vita ya juzi. Unaweza kushinda deni la milioni 50 likakushinda la milioni 1. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia. Akamsaidia nani? Imagine Daudi leo anasaidiwa. Daudi shujaa, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakisema, wewe hutatoka tena na sisi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Ngoja niwaambie, najua watu wengine mmeokoka sana kuliko Yesu, hamwangalii movie. Ngoja nijaribu kuwasaidia. Ukiangalia movie, ukichukua hii kitu uka-act movie, utagundua Daudi alivyopigwa. Ni kwamba yule jamaa alikuwa anapiga, Daudi naye anapiga. Yule jamaa anapiga, yule jamaa akafika sehemu ya kutoa upanga wake amalize. Ndo akaja Seruya akamkata kwa nyuma yule jamaa. Kwa hiyo Daudi alisaidiwa na mtu aliyetoka nyuma. Wakambeba Daudi, akamwambia Daudi, sasa umechoka, twende uguze nini? Vidonda. Ukiendelea kupigana taa ya Israeli itazimika. Neno taa maana yake wewe ni mfalme, utakufa. Daudi alifika eneo ambalo waliona anakufa, alipigwa jasa, alipigwa. Yaani kama ni vifuta alipewa. Mimi sijui alipigwa wapi, sijui mdomoni, lakini alipigwa. Najua mpendaji kuongea watumishi wa Mungu negative, lakini leo ngoja nikuletee negative zao ili ujifunze kama ilimkuta Daudi, wewe ni nani? Daudi alipewa. Mimi sijui alipewaje, lakini alipewa. Akafichwa kwanza. Kama mnaangalia mikanda ile ya Kichina, anapigwa, anapigwa, yule Mchina anapigwa, anaenda kwa master kukandwa. Wakampeleka Daudi kumficha. Sijui nani alikuwa master wake. Hoi! Kitu gani nataka kufundisha hapa? Tena Daudi alikuwa mfalme, jina kubwa. Mpaka leo Daudi, hadi Yesu alipokuja anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Ndio ujue Daudi alivyokuwa mkubwa. Yesu anachagua kuitwa mwana wa Daudi, lakini Daudi anayetajwa aliwahi pigwa vifuti. Tena Biblia inasema alipewa. Nadhani kama ni box alipewa uppercut. Alipewa. Watu wakasema unakufa sasa. Alipigwa kama mandonga. Wakamwambia sasa unakufa. Watu wakamwambia Daudi tunakujua, ila kwa hiki kifuti unakufa. Listen, Daudi alipigana katika ulimwengu wa mwili, na wewe unapiganaga ulimwengu wa roho. Sijui ulishapigwa vifuti vingapi. Biblia inasema Daudi aliishiwa nini? Nguvu. That day ulipoishiwa nguvu ya kuomba, ulipigwa vifuti. Ile siku ulipojisikia biashara yangu siendelei tena, ulipigwa makofi. Ile siku ulipojisikia hii huduma naacha, ulipigwa mtama.
Oh yes.
So tuseme tunapiga shetani, tunapiga shetani. Listen, najua Kristo hampendi haya mahubiri. Mnatakiwa muonekane nyie ndo mnapiga. No, nakuja na injili tofauti. Na Wakristo wanapigwaga. Na wewe ni shahidi wa maisha yako jinsi ulivyochoka. Iwe ni kwenye biashara wanapigwa.
Oh yes.
Iwe ni kwenye huduma wanapigwa.
Oh yes.
Hata wahubiri wanapigwa.
Oh yes.
Iwe ni wapi wanapigwa.
Oh yes.
Ndio maana nataka nikufundisha ukae vizuri, usipigwe tena.
Oh yes.
Nione mkono, nione mkono, nione mkono. Leo utainuka tena.
I receive it.
Leo utainuka tena.
I receive it.
Leo utainuka tena.
I receive it.
Leo utainuka tena.
I receive it. Wow.
Now, wote tumeelewana. Kuna kupigwa eh? Kuna kujeruhiwa eh? Kuna kuishiwa nguvu eh? Eh? Muulize mwenzako, sasa tufanyeje? Muulize na mwingine, sasa tufanyeje? Hebu naomba nisaidie. Kuna jamaa anajifanya yuko poa, mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie hey, jinsi ulivyo goigoi siku hizi, huo mtama uliopigwa sio wa nchi hii. Kwenda kanisani unajivuta. Hata hii semina wamekubembeleza sana. Twende. Unachechemea. Kuna mguu ulipigwa mshale. Yaani wewe unajijua uko sawa. Listen nikwambie, sasa tufanyeje? Muulize tena mwenzio. Maana yake ukiendelea kuwa hivyo, Biblia inasema Ishibeno Bwana toa nini? Upanga mpya afanyeje? Thank God. Kama umekuja kwenye semina hii, huo upanga mpya.
Oh yes. Oh yes.
Upanga mpya unawakilisha mbinu mpya za vita, silaha mpya za shetani.
Oh yes. Oh yes.
Hiyo silaha mpya iwe ni yatumia teknolojia, iwe inatumia nguvu za giza, haitakumaliza.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive it.
Upako wa Seluya unakuja leo, utakuokoa.
Oh yes.
Upako wa Seluya utakuokoa.
Oh yes.
Upako wa Seluya. Are you ready?
I receive it.
Are you ready? Are you ready?
Oh yes.
Sasa tufanyeje? Now, jibu ni ile hapa kwamba kama tumejeruhiwa, kama tumeumizwa kwenye vita, kama tumeishiwa nguvu, kama tumeanguka, Mungu anatutia nguvu upya. Nguvu za kufanyaje? Kupigana. Na ngoja nikupe maandiko kadhaa hapa. Oh my God, leo ni siku njema sana. Isaya 40 30 mpaka 31. Hata vijana watazimia na kuchoka. Ha. Sasa kama Mungu anajua, wewe unaogopa nini? Hata vijana watazimia na kufanyaje? Na kuchoka. Na waume vijana wataanguka, they will fall. Is a prophecy kwamba kuna kipindi watu watazimia. Na nyakati hizo nazo naziona sana hizi nyakati, watu ambao wamezimia moyo, mambo ya Mungu yako mbali. Bali wao wamngojeo Bwana watafanyaje? So dawa ni nini? Kupata nini? No, Biblia haijasema kumngojea Bwana ndo dawa. Biblia inajaribu kukuonyesha tu location au position ya mtu alionayo, kwamba wale waliomngoja Bwana kuna kitu anakita kinachowapata, kinachowapa nguvu, I mean kinachowasaidia hapo sio kumngoja Bwana, ni nguvu mpya. Neno wamngojao Bwana kwa tafsiri nzuri, labda nikusaidie, ni wale waliosalia ambao hawajafa. Ndio tafsiri rahisi, kwamba wale waliobaki watapata nini? So dawa ni nini? Ya jioni ya leo utapata nguvu mpya.
Oh yes. I receive it.
Yaani ninachotaka kukuambia hivi, inawezekana kuna kachawi pale kazini kameshafanya vitu vyake. Ukiingia ofisini
Oh yes.
wanajiuliza ni yeye yule wa juzi, ile kuangalia tu fire.
Oh yes.
Hii ni jioni nzuri kuliko unavyodhani.
Oh yes.
Nguvu mpya ya ndoa, nguvu mpya ya huduma, nguvu mpya ya uimbaji, nguvu mpya, nguvu mpya ya biashara, nguvu mpya ya masomo.
Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya.
I receive. I receive. I receive.
Receive.
I receive it. Power.
Umekuja jioni ya leo hapa kufanya nini? Wale walioko hapa umekuja kufanya nini? Pokea!
I Receive it.
So, kwa hiyo ukiendelea mbele katika historia ya Daudi, Daudi alikaa muda mrefu bila kupigana. Lakini wale watu ambao usipigane tena, Daudi hakuacha. Alipokea nguvu nyingine mpya. Alipoenda vitani akaanza kupiga.
Oh yes.
Na Daudi hakufa kwa sababu ya vita.
Oh yes.
Wala hakufa kwa sababu alipigwa mshale.
Oh yes.
Maandiko yanasema Daudi alikufa kwa sababu ya uzee mwingi. Daudi yule yule aliyezimia.
Oh yes.
Daudi yule yule aliyekosa nguvu.
Oh yes.
Hakuuawa na vita Bwana.
Oh yes.
Alikufa kwa sababu ya uzee.
Oh yes.
Hiyo kampuni utaacha kwa hiari yako.
Oh yes. Oh yes.
Si kwa sababu ya uchawi.
Oh yes.
Si kwa sababu ya uchawi. Si kwa sababu ya uchawi.
Oh yes.
Si kwa sababu ya vita.
Oh yes. Oh yes.
Hapana.
Yes.
Listen. Watu wakisoma habari za Daudi, keti keti keti, kwamba Daudi alizimia, alishindwa katika vita, wanafikiri Daudi aliuawa kwenye vita. No, alienda kuchaji. Wamenyamaza. Alienda kuchaji. Alienda kuchaji.
Oh yes.
Aliporudi, sema hey.
Yeah.
Akienda kushoto anashinda.
Oh yes.
Akienda kulia anashinda.
Oh yes.
Akienda mbele yake anashinda.
Oh yes.
Akienda upande huo anashinda.
Oh yes.
Alirudi amechaji.
Oh yes.
Baada ya ibada ya leo, utaenda nyumbani kwenu, utaenda kijijini, hawatakuelewa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Utakuwa umecharge.
I receive.
Utakuwa umecharge.
Oh yes.
Utakuwa umecharge.
I receive.
Utakuwa mpya.
I receive.
Hautashindwa tena.
Oh yes.
Angalia, ona, ona. Bali wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatafanyaje? Hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Yes.
Nimetumwa Babati hapa.
Oh yes.
Na nimetumwa kwako nani angalia?
Oh yes.
Kwa njia ya TV.
Oh yes.
Kwa njia ya mitandao ya jamii.
Oh yes.
YouTube, Facebook, Instagram.
Oh yes.
Na mitandao mingine ya kijamii.
Oh yes.
Kama unasikia ujumbe huu, inuka tena.
Oh yes. I receive.
Bwana anakupa nguvu.
I receive.
Sasa hivi.
I receive.
Kuna nguvu inaingia.
I receive.
Sasa hivi.
I receive.
Kuna nguvu inaingia.
I receive.
Utakuwa imara tena.
I receive.
Utakuwa na uwezo tena.
I receive.
Utakuwa na pesa tena.
I receive.
Utakuwa na nguvu tena.
I receive.
Pokea.
Napokea.
It's not only teaching. Sio kwamba tunafundisha, ila kuna nguvu inaingia kwa mama pale.
I receive.
Kwa kaka pale, kwa dada pale.
I receive.
Kwa mama, kwa dada. So utashangaa baada ya ibada hii wewe mwenyewe uelewi. Unaingia ndani ya nyumba yako, nyumba ambayo ulikuwa huwezi kuomba, unaanza kapratakata.
Oh.
Shabababababa.
Oh yes.
Patatatata.
Oh yes.
Rakaya.
Oh yes.
Nyumba yako mwenyewe. Baada ya ibada hii, ile biashara iliyolala, watashangaa unasema, hebu tufufue kampuni.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Yes. Yes.
Mshukuru Pastor Mtwale aliyeleta semina hii mahali hapa.
Oh yes.
Kwa upako wa baba yetu Major One.
Oh yes.
Ni semina ya uamsho.
Oh yes.
Unaamka tena.
I receive.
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 Are you ready?
Oh yes.
Narudia tena mstari 31. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kumbuka kule mstari 30 natuambiaje? Walikuwa wamefanyaje? Wamezimia na wamechoka. Tena sio kuchoka, pia sema walianguka. Kuanguka kwa lugha nyingine they have failed. Kufall na kufail ni the same. Kwa mfano kama umepanda juu afu ka fall, maana yake umefail. Watu waliofail maisha, Mungu anatokea anasema, hey, mtapata nguvu mpya. Mtu ambaye uchumba wake umeharibika, Mungu anasema utapata mchumba mpya. Hamjasikia, hamjajua ninachokihubiri leo. Oh, mimi si nini, wa kwanza alinichumbia, wa pili achana nao, wale ni nguvu ya zamani. Oh, nilifanya biashara hii, nikafanya biashara ile, zote hazijaenda. Kile ni kipindi cha kuzimia, ni kipindi cha kuanguka. Sasa hivi tunaongelea kipindi cha nguvu mpya.
Yeah.
Oh yes.
Nikupe andiko jingine tamu.
Oh yes.
Ayubu 14:7. Kwani yako matumaini ya mti Ukisikia Biblia inazungumza mti inamaanisha vitu viwili. Namba moja ni taifa la Israeli. Namba mbili ni mtu aliyeokoka, mtu wake. Maana Biblia inasema nalikupanda kama mzabibu. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa. Nani kaona? Nani kaona?
Oh yes.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Oh yes. I receive it.
Listen to me. Kama mmechunguza andiko la Isaya na yote nitakayowapa yanafanana kitu kimoja, vitu viwili. Nisikize kwa makini uelewe sasa. Kuanzia andiko la Isaya, la Ayubu na nitakalowapa jingine na jingine, yanafanana vitu viwili. Namba moja yanaonyesha mtu ambaye amefeli. Namba mbili yanamuonyesha anainuka, lakini anainukaje? Biblia inatoa ahadi pale, hafeli tena. Umemwona yule kwenye Isaya, vijana na wanaume waliomfanyaje? Waliochoka na kuanguka. Ahadi inasemaje? Biblia inasema watapokea nguvu mpya, watakimbia wala watazimia tena. So kuna ahadi ni kwamba walioanguka, Mungu wangu nifanyeje leo? Walioanguka kabla hii semina, baada ya hii semina huanguki tena.
Oh yes. Oh yes. I receive it.
Waliopata loss baada ya semina upati loss.
Oh yes.
Waliougua baada ya kupona haugui
Tena.
So kuna ahadi ambayo inakwambia okay, sio issue kwamba rising and falling, rising and falling. No, Biblia inakataa. Biblia inaweka muhuri kwamba waliochoka hawatazimia tena. Na hapa machipukizi yaliyokatwa hayatafanyaje? Hayatakoma. Ngoja nikupe tafsiri nzuri. Ngoja nikupe tafsiri nzuri. Weka New International Version. At least there is hope for a tree. If it is cut down, who is a tree? You are a tree. If it is cut down, it will sprout again, and its new shoots will not fail. Mungu ana acknowledge kwamba watu wake wanaanguka. Watu wanaokushangaa umeanguka ni kwamba hawajui Biblia. It's normal. Mimi nitakachokushangaa ni kwa nini uinuki tena. Mimi simshangae naanguka, namshangaa ambaye ainukagi.
Oh yes.
Hujanielewa? Biblia yenyewe imeshatabiri tangu Isaya, kuna kipindi kitakuja vijana watazimia. Swala kuzimia halinishangazi, swala kuishiwa halinishangazi, swala kufilisika mimi halinishangazi. Linalonishangaza mbona uinuki? Hapo ndipo sikuelewi. Na Biblia hadi ni kwamba its new shoots will not fail, kwamba Mungu akishakutengeneza haipo tena. Ngoja niwaambie kanuni ya maisha ambayo mimi naikubali kibiblia. Na ngoja niwaambie, Mungu hajawahi kutoa ahadi kwamba utaishiwa matatizo yote. No, listen to me. Nataka nimsaidie mtu. Hakuna ahadi ya Biblia inayosema matatizo yote yatafanyaje? Yataisha. Ila ahadi ya Mungu ni kwamba hautakiwi kukaa kwenye tatizo moja. Kwa sababu ahadi yake iko wazi kwamba hilo tatizo akishalitibu halitakiwi kuja. Inatakiwa upambane na vitu vingine. So every day ni hilo hilo. No, that's not God. Hallelujah. Yoeli 3:9-13. Tangazeni haya Babati. Tangazeni haya kati ya mataifa. Takaseni vita. Kumbuka semina yetu inahusu ushindi. Na hakuna ushindi pasipo vita, na hakuna ushindi pasipo nini? Mashindano. Tangazeni haya kati ya mataifa. Takaseni vita. Waamshe mashujaa. Kuamsha maana yake nini? Hao mashujaa walikuwa wamefanyaje? No, ukisema wamelala kwenye vita sio sentence nzuri. Wamepigwa. Tangazeni haya kati ya mataifa. Takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita na wakaribie na wapande juu. Yafueni majembe yenu yawe panga. Now, rudi nyuma. Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa. Now, umeona neno mashujaa? Umeona neno mashujaa? Haiwezekani watu wakawa mashujaa alafu wana silaha. Haiwezekani mtu akawa shujaa hana nini? Maana yake hapa kuna kitu kilifanyika. Ngoja uone kilichofanyika, utaelewa.
Biblia inawapa sifa ya pili. Biblia inaita watu wa vita. Wanaitwaje watu wa vita wakati walikuwa na silaha? Kinachowaqualify wa watu wa vita, maana yake sio walikuwa wameshawahi kupigana, wana silaha. Lakini sio tu wana silaha, ni mashujaa. Sasa ngoja uone kilichotokea. Alafu maandiko yanasema waamsheni. Neno waamsheni maana yake walipigwa wakanyang'anywa na silaha. Haya, mstari unaofuata. Yafueni majembe yenu yawe nini? Walinyang'anywa silaha wakabaki wana nini? Neno kufua sio kufua kama nguo. Neno kufua, I don't know Kiswahili kizuri. Ni no, I don't know, sema kuno. Ni kuyeyusha. Kufua ni kukichukua chuma au shaba na kuweka kwenye moto, kinayeyuka, alafu unatengeneza kitu unachokitaka. So hawa watu walikuwa wanaitwa, naongea mnaelewa nyinyi? Hawa watu walikuwa wanaitwa mashujaa, alafu walikuwa wanaitwa watu wa vita. Huwezi kuwa shujaa na ukawa ni mtu wa vita kama una silaha. Leo tunajiuliza kama mtu ni shujaa na kama ni mtu wa vita, alafu leo anaambiwa achukue jembe alifue kwenye moto apate silaha, maana yake nini? Alipigwa akanyang'anywa silaha. Kuna watu wamenyang'anywa silaha zote. Silaha ya maombi hakuna, silaha ya neno la Mungu hakuna, silaha ya injili hakuna, kweli hakuna, dirii haki hakuna, hakuna silaha. Kwa Mungu anasema no, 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 no. Bado wewe ni shujaa hata kama una silaha, ila nitakupa silaha nyingine.
Oh yes.
Hey, hey, hey. Mungu atakupatia zana mpya.
I receive it.
So yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe nini? Now what happened? Kwa nini hawana silaha wana mundu? Nataka uelewe. Usipoelewa hapa sikuelewe na mimi. Kwa hatutaelewana. Mungu aliwahitaji. Alafu akawahitaji. Inakupa picha gani? Walikuwa ni watu ambao wana silaha zao na wanafanyaje? Na wanapigana. Alafu anawaambia waamke. Kwa nini waamke? Walipigika. Alafu anapowaambia waamke, anawaambia sasa wafanyeje? Wachukue majembe wayabadilishe kuwa nini? Maana jembe sio silaha ya vita. Kwa hiyo inabidi waibadilishe kuwa nini? Panga. Alafu wachukue miundo waibadilishe kuwa nini? Mikuki. Swali, kazi ya jembe na mundu ni vifaa vya nini? Vya kufanyaje? Vya kilimo. Kwa hiyo hao mashujaa waliponyang'anywa silaha wakapelekwa wapi? Mashambani. Oh. Mmeanza kuelewa sasa.
Oh yes.
Mmeanza kuelewa sasa.
Oh yes.
Alafu Mungu anawakuta wanatumikishwa wapi? Kuna watu shetani amewanyang'anya silaha akaweka maeneo ambayo si ya kwenu. Huko huko Mungu anawafuata.
I receive it.
Huko huko.
Oh yes.
Wapi? Huko. Mungu anawafuata. Huko wapi? Huko. Hukoje? Huko. Kwa hiyo walikuwa ni mashujaa. Alafu walikuwa ni watu wa nini? Wa vita. Lakini Mungu akawakuta wamepigwa. Wako wapi? Mashambani. Badala ya panga wana nini? Wana majembe. Badala ya mikuki wana nini? Wana mundu. Wanafanya nini shambani? Wanatumikishwa. Kwa shetani akishamnyang'anya mtu silaha, anaanza kumtumikisha. Anamtumikisha na dhambi, anamtumikisha na magonjwa, anamtumikisha na madeni.
Yes.
Alafu Mungu anamfuata. Anamwambia bado shujaa. Wakamjibu Mungu, shujaa gani tuna silaha? Anasema jembe yako inaweza kuwa nini? Panga. Mundu yako inaweza kuwa nini? Mkuki. Wakasema he, wait. Alafu akawaambia hivi, aliye dhaifu na aseme, na aseme mimi ni hodari.
Oh yes. Oh yes.
Mwangalie mwenzako mwambie mimi ni hodari. Mwangalie mwingine, mimi ni hodari. Mwangalie wa nyuma yako, mimi ni hodari. Msogelee mwingine, mimi ni hodari. Mimi ni shujaa. Woo! Maana yake nini?
Oh yes.
Ni kuambia wale wasiojiweza kwamba you can do it now.
I receive it.
Yeah.
Kerabasote yaba.
I receive it.
Perma santa la kata yabania.
I receive it.
Shelabo sata yabania.
I receive it.
Tuendelee kusoma. Fanyeni haraka mje, enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko watelemshe mashujaa wako wote.
Oh yes.
E Bwana, tuendelee, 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 tuendelee. Mataifa na wajihimize wakapande juu katika bonde la Yehoshafau, maana huko ndiko nitakakoketi, nitahukumu mataifa yote yaliyopande. Haya, utie mundu, maana mavuno yameiva. Mungu anatuchanganya. Miundu itakiwa ibadilike kuwa nini? Mikuki. Alafu anasema tieni mundu, mazao yamefanyaje? Kule nyuma tunaambia miundu imefanyaje? Imebadilishwa kuwa nini? Aya, tieni mundu, maana mavuno yameiva. Njooni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Mavuno yapi tena? Maanake kama mlikuwa mnatumia mundu, mnafanya kilimo, mnavuna, mnatumia majembe, majembe yenu sasa ni vichwa vyao. Majembe yenu kateni vichwa, miundu yenu.
Oh yes.
Kwa hiyo wanavuna. Unajua maana kuvuna?
Oh yes.
Unajua maana kuvuna?
Oh yes.
Woo!
Wameisha.
Baada ya ibada hii
Oh yes.
Oh yes.
utavuna vichwa vya wachawi
I receive.
waliwatumikisha mashambani. Ni muda wa kuwavuna wao.
Oh yes.
Biblia inasema maana uovu wao ni mwingi sana. Anayesema pale sio mazao, ni watu. So Biblia inasema mtawamaliza. It's my prophecy today.
Oh yes.
You will never see your enemy anymore.
I receive it.
Kama utamwona adui ni mwingine, sio yule. Yule uliyemzoea, baada ya ibada hii kushnei.
Uh-huh.
Aliye dhaifu na aseme. Mika 7 mstari wa 8. Leta neno. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena,
Oh yes.
nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu.
Oh yes.
Nataka watu wote tusome. Soma tena 1 2 3.
Woo!
Usifurahi
Usifurahi juu yangu, adui yangu.
ewe nani? Kipindi adui anafurahi, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa umeanguka. Na nimekuambia kuanguka ni kufeli, kukata tamaa, kuishiwa, kukosa chochote. Kwa hiyo adui akawa anafanyaje? Anafurahi. Kwa hiyo muda ulipofika, Biblia inasema usifurahi juu yangu, maana ninapoanguka nitasimama tena. Kama ulinikaa gizani, Bwana amekuja kuwa nuru yangu. Sifurahi juu yangu, e adui yangu,
Niangukapo mimi nitasimama tena.
Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi